Simamisheni ujenzi. Sawa bwana mkubwa? Simamisheni ujenzi, baadaye kwenye majumuisho pia nitatoa maelekezo. Sasa mnaingia kumfrustrate mtu ambaye yeye anaamini kwa mujibu wa sheria. Lakini mtaweza sheria kutengeneza matatizo ambayo yatakuja kuleta matatizo baadaye kwenye taifa letu. Leo kabla sijatoka Moshi nione hiyo stop order. Asante.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Jerry Silaa ameitaka Manispaa ya Moshi kusitisha kibali cha ujenzi wa kituo kidogo cha mafuta filling station kwenye kiwanja kilichopo kata ya Mawenzi Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro ambacho kimeorodheshwa katika taarifa ya maeneo yaliyotajwa kuwa maeneo ya wazi kwa sababu ya kutokuzingatia mipango miji, na amewataka wataalamu wa ardhi waliotoa kibali cha ujenzi wa kituo hicho kusimamisha ujenzi huo haraka iwezekanavyo.
Ndio regulation mwaka 2018 imeteza regulation ya ajabu sana. Na by any standard mmeteza regulation ya kihuni, sio ya kitaalamu. Sababu 1993 ilikuwa square mita 3000 kituo cha mafuta. Distance 3 kilometers.
Kutoka moja kwenda kingine
Kwanza square ukubwa wa kiwanja ilikuwa square mita 3000.
3,000 ikapelekwa 1.5
Ikatoka ikaja paka kwenye 2011 ikawa 1 ikawa 1500.
1500,
2018 mkataka 400. Yaani nyinyi wataalam baada ya kutusaidia sisi watu ambao hawajasoma utaalamu wa ardhi, nyinyi mnatupelekea sisi kuendeleza mambo ambayo hayawezi kusaidia taifa. Sasa unaangalia hapa, kwa hiyo sasa mmetoka kwenye distance ya kilomita 3 kituo kwa kituo, kilomita 3 kituo kwa kituo chenye square mita 3000. Unaweka kilomita mita 200 kwa square mita 400.
200.
Yaani ingekuwa mmefanya kilomita 5 kwa square mita 400 ningeelewa. Au ungesema kilomita mita 200 kwa square mita 5000. Yaani moja ingeongezeka moja ingepungua, lakini mnazidi kupunguza. Na ndio maana kwa kanuni yenu hiyo unasema hapa kuna kituo, hapa kipo, hapa naweza kupewa, hapa naweza kupewa, hapa naweza kupewa, hapa naweza kupewa. Sasa utakuwa mji wa aina gani? Kwa siku moja mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, mtu anataka kuchoma huu mji, sio kazi kubwa sana. Sababu hapa chini kuna matenki. Nani mtaalamu wa sheria hapa? Mna matenki ya lita ngapi chini?
Mimi naitwa Ibrahim Shayo, Mheshimiwa Waziri, mimi ndio mwenye kituo, ndio mjenzi wa hapa, ndio mwenye mali.
Ndio. Ndio.
Hapa tuna matenki ya lita 48,000 super na lita 38,000 diesel.
Ndio. Ndio. Diesel.
Ya, na tumeweka tenki kubwa kutokana na mji ulivyo. Vituo vyetu ambavyo viko jirani ni vituo vya hapo.
Kwa kuna kama lita 80,000 zitakuwa hapa chini.
Yeah.
Na pale wale itaingia labda 80,000. Na hapo iponyesha 80,000.
Na pale kidogo sana. Kuma kidogo sana. Kuma vituo vyote vya zamani vina mafuta kidogo sana, lita 15,000.
Lakini ana kituo tayari, kesho ataka kuongeza tenki nani anamkatalia?
Yeah. Hakuna. Hakuna.
Ninyi wataalam mnawapelekea wafanyabiashara wafanye vitu vya namna hii. Sababu ninyi mngemwambia huyu bwana, sisi tunataka kituo cha square mita 3000 kiwe umbali fulani. Na mafuta sio, sijui nitafute neno gani mkuu wa wilaya unisaidie. Yaani sio kitu ambacho unanunua asubuhi, unanunua mchana, unanunua jioni. Ni kitu ambacho unanunua, tenki ya gari inajulikana, ukinunua gari una specification, gari yako mkuu labda ina lita 90, ukijaza hapo unaweza kujaza hata Tanga ukaendelea zako Dar es Salaam. For every one block you can put one petrol station.
Ni kwa mujibu wa ule mwongozo.
Si mmeteza nyinyi mzee. Unajua hivi vitu mimi ni master, nikwambie kabisa. Yaani mambo ya kupiga pasi kuikuta kwa mbele mimi ndio shughuli zangu. Kwa hiyo usiniambie sio sheria ya manunuzi, usiniambie sheria nini, sheria mpango mimi. Yaani nyinyi wataalamu mnakaa, mnatafuta zile loopholes. Kwamba hapa tutaweze mpango gani ili mambo yetu yaweze kwenda. Na mmeaminiwa kama mimi nilivyoaminiwa na Mheshimiwa Rais kusimamia sekta ya ardhi. Huyu bwana kaaminiwa kusimamia wilaya ya Moshi mjini. Kila atachoniambia mimi naamini kwamba ndio kitu sahihi cha Moshi, cha wilaya ya Moshi. Sasa nyinyi kwa taaluma zenu na kwa sheria zilizotungwa mmeaminiwa kusimamia sekta ya ardhi. Lakini mnaenda kutengeneza kanuni ambazo mnajua kabisa hizi kanuni kesho utakuja kutokea moto hapo unapo alivyojazwa hapa juu. Leo hapa tenki litachimbiwa chini, lakini kwa pale kwa chini unapoangalia mabati yale ni juu kwa wale. Ukichukulia limevuja, ushe consider hilo jambo. Si ajali? Kwa nini mna ajali duniani? Si kuna uzembe? Kwa nini anachoma ile tenki si binadamu? Mmewe consider. Na sio hapa tu, nchi nzima. Pale Dar es Salaam kuna kituo adjacent na shule. Na wataalamu nyinyi ndio mmetoa vibali. Na hakikuwa kiwanja cha shule. Hakikuwa kiwanja cha filling station, kwa kiwanja cha jambo lingine, mkakata kipande, mkampa matumizi ya mafuta, anataka kujenga kituo cha mafuta. Wale shule wakakimbilia mahakamani. Mahakama ikatenda haki, una title ndio, una matumizi ya filling station ndio, una kibali ndio, amejenga. Ndio kazi ya mahakama iliyofanya. Lakini kwa nini mahakama imetoa yale maamuzi? Sababu ninyi wataalamu tayari mmeshatengeneza utaratibu kwamba huyu mtu tunamtengenezea, tunambatizia ili jambo liwe sahihi.
Hamuoni kwamba mnaingiza taifa kwenye matatizo? Hamuoni kama ni breach of professional conduct? Yaani leo nikiwauliza mlokaa kikao mwaka 2018 mkaamua vituo vitoke square mita 3000 ziwe square mita 400, mlikuwa mmeconsider jambo gani? Vile anakuonyesha mkurugenzi yuko wapi, mstahiki meya yuko hapa. Tunapata shida sisi kama serikali kujenga shule za sekondari. Eneo halitoshi, itabidi tuakwae eneo, tutalipa fidia. Tunapata shida kujenga vituo vya afya, kama kuna eneo linatakiwa kitaalam kujenga kituo cha afya. Kuna eneo linatakiwa kitaalam kujenga hospitali ya wilaya. Serikali yenyewe ili ijenge hospitali ya wilaya lazima inakuwa eneo. Au mkwela anasema uongo? Haisema kwa sababu sisi ni serikali tukibananishe hapa. Baadaye huduma itakuwa mbovu, wale wagonjwa watashindwa kutibiwa, kuna takataka za hospitali zitashindwa na kuna majirani maeneo yale. Sasa kwa kuwa tunarudi wizarani, nimesema reforms kubwa na moja kati ya maeneo ni haya. Na mimi niwaambie tu hazitakuwa reform peke yake za taratibu, na nyie mliohusika kutengeneza taratibu ambazo hazisaidii nchi hii ya Tanzania, na nyinyi mtakuwa mmoja kati ya watoto wafanya reform. Yule mkaisha mkurugenzi yuko wapi? Kwa nyinyi ndio mlikaa kikao cha mipango miji mkapitisha na haya mabadiliko.
Kuna kamati, sio mheshimiwa diwani.
Si halmashauri?
Ndio.
Si nyinyi ndio management? Si ndio mmeandalia andiko? Sasa wanaojiita wenyewe si mnaandika barua kuwaita? Na nyinyi ndio mtoa kibali cha ujenzi. Simamisheni ujenzi. Sawa bwana mkubwa? Simamisheni ujenzi, baadaye kwenye majumuisho pia nitatoa maelekezo. Sasa mnaingia kumfrustrate mtu ambaye yeye anaamini kwa mujibu wa sheria. Lakini mtaweza sheria kutengeneza matatizo ambayo yatakuja kuleta matatizo baadaye kwenye taifa letu. Leo kabla sijatoka Moshi nione hiyo stop order. Asante.